Wazazi wilayani Geita wamelalamikia utoro kwa baadhi ya walimu ambao hawahudhurii mashuleni huku wakijihusisha na shughuli mbalimbali na kusababisha wanafunzi kukosa masomo na kupelekea kufeli. Wakizungumza na EATV, wazazi na mdhibiti ubora wilayani humo wamesema baadhi ya walimu wamekuwa wakijihusisha na shughuli mbalimbali ikiwemo bodaboda.
Mwalimu anakuta shuleni hayupo. Mwalimu, watoto wa shule wanakaa pale shuleni, unakuta hamna mtu akuweza kuwafundisha. Umeshaelewa? Ndio maana unakuta mtoto sometimes leo sijasoma, jana sijasoma, unakuta mwanafunzi lazima aofa awe nini? Awe mtoro.
Kuna wengine tumewakuta ni kweli, mwaka unakwisha, form 2 kwa mfano, wanafanya mtihani, mwalimu hajamaliza topic tatu katika tisa. Sasa watoto wanaingia kwenye mtihani, let's say mtihani wa physics, watoto wanaingia kwenye mtihani hawajamaliza topic tatu. Sasa unategemea watafanya nini?
Naye kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Geita Wilson Shimo amewaonya walimu wanaojihusisha na shughuli za kiuchumi muda wa kuwa shuleni kwa kuwa wanasababisha utoro wa wanafunzi zaidi ya 500 kwa siku kwenye shule moja.
Kwa mamlaka zote ambazo zinahusiana na elimu, na bahati nzuri mdhibiti ubora uko hapa, utoro wa namna hii kwa watumishi kutokuwa katika maeneo ya kazi masaa na muda wa kazi si jambo jema, na ningeomba likome na liachwe.